E bana, ni aje vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama na unasikiliza. Tupo na Don Dingo WHOZU, amedondoka kupitia East Africa TV. Na sasa hivi ni time ya digital East Africa TV na EastAfricaRadio. Amenivuta nisogee karibu ili tuzungumze zaidi. Don Dingo, niambie mapokezi baada ya sijui nikoje.
Mapokezi sio makubwa sana. Ila anaenda mdogo mdogo. Unajua hizi nyimbo zinakuwa zinaenda kwa taratibu. Hata sijui ilianza taratibu. Zinakuja zinakubali mwishoni sasa. Lakini mpaka sasa hivi ko fresh.
Unazungumziaje nafasi za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, WhatsApp zinapush sana ngoma za wasanii? Hatujawahi kusikia wasanii pia wakitoa shout kwa mitandao ya kijamii kupush sana kazi zao. Unaweza kuzungumza kuhusiana na hili pia?
Mimi hapo shout out yani nini sasa?
Mitandao ya kijamii inavyosupport kazi zenu, kuzipush, kufanya kazi mjini zaidi.
Sasa tayari bana.
Trending nyingi zinaanzia kwenye mitandao ya kijamii nazungumzia.
Sasa shout out za nini tu wapi? Yaani una talk nini hivyo?
Uwepo wake tu mitandao ya kijamii.
Shout out unajipa mwenyewe. Yaani wewe hiyo TikTok unatumia kujipa shout out mwenyewe. Mambo kwanza kwa hapa TikTok si hapo.
Nimekusikia unasema plani zako mwaka 2023 kuachia album. So far labda imefikia wapi kwenye upande wa maandalizi? Pia unaweza kugusia kutakuwa na ngoma ngapi, wasanii wangapi utakuwa umewashirikisha?
Hizi nadhani ni asilimia 60 mpaka sasa hivi. Asilimia 60 mpaka sasa hivi. Bado kidogo tu. Namaliza.
Ukatudokeza utakuwa na ngoma ngapi, wasanii aina gani utakuwa umewashirikisha humo?
Sasa sitakiwi kusema vitu vingine baadhi, ndio maana nikasema hata kwenye interview kule ndani kwamba soon nitatoa jina la album, nitasema ni nyimbo ngapi zipo, nitasema itatoka track list na kuna walioshirikishwa, lakini kwa sasa hivi sitakiwi kuongea sana. Na kuna mipaka kutokana na
Hii nanukuu kwa baadhi ya watu ambao wana experience zaidi, wanasema kudate na star ni gharama sana. Sasa hivi wewe unadate na madam wa taifa Wema Sepetu. Kuna ukweli wote kuhusiana na linalosema kudate na star ni gharama sana?
Gharama.
Na gharama zake zinakuwa zaidi kwenye upande gani?
Kila kitu, maisha kuanzia unavyoamka mpaka unalala. Unaona?
Kwa hiyo hata wewe unaweza kutuambia vibunda vinatoka sana kwa madamu Wema Sepetu ba.
Yaani ni gharama. Wewe elewa ni gharama. Maisha ni gharama, lakini ukidate na star na wewe ukiwa star inakuwa ni gharama mara mbili yake. Yeah.
Yaani ndio nitatujua ba gharama.
Gharama. Yaani ustar wenyewe ni gharama. Sasa ukiingiza na mahusiano hapo inakuwaje hapo?
Gharama zako kwa Wema Sepetu zinaishia zaidi kwenye nini? Kipi ambacho kinamaliza gharama zako kwa Wema Sepetu?
Gharama ya maisha yote. Gharama ni maisha yote tunayoishi. Maisha yetu sisi yana gharama sana. Yeah, maisha yetu tu. Sasa kusema eti yana gharama kiasi, hapana. Maisha yetu sisi kuanzia asubuhi mpaka tunalala, tunaamka, tunatembea, tunafanya nini, tunafanya movement. Kila kitu kinahitaji, kinatumia pesa.
Unaamini star kidate na star mwenzie inasaidia zaidi kupush kazi zao, au wewe unalitafsiri vipi star anapodate na star mwenzie?
Date na star na kazi zisipushike, ni wewe mwenyewe na bidii zako. Na bidii uweke bidii nyingi sana kwenye kufanya kazi nzuri. Sasa ukidate na star alafu unafanya kazi mbaya. Kwa hiyo inabidi cha kwanza ufanye kazi nzuri. Yeah.
Watu wamelizungumza pia ili kigezo cha umri kudate wewe na Wema Sepetu. Unaweza ukawaambia lolote?
Mimi na miaka mingapi?
Hawajui.
Kwa kufikiria mimi na miaka mingapi?
Kwa kukadiria za kawa na 27, 28.
Mimi na 37.